Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya wananchi Yanga kesho majira saa 11 ya jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hili ni tawi la wekundu wa Kwanyoka Mbagala. Tunazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho, na hapa nipo na mashabiki na wanachama kiujumla, tunazungumza kuelekea mchezo wa kesho. Yapi ambayo wao wanayaona kwenda kuyazungumza kwa hivi sasa kuelekea mchezo wa kesho? Macho na masikio tusubiri na tuwasikie ama tuone kile ambacho wao wanachokiona kwao ni bora kuelekea mchezo wa kesho. Ndugu, habari za jioni hii?
Habari za jioni hii ni mzuri. Kwa majina naitwa Shabani Ndambwe, ndio katibu wa tawi la wekundu wa Kwanyoka hapa Mbagala.
Naona ndugu yangu umewahi kujitambulisha cheo.
Ni kweli kwa sababu ni sehemu ya utambulisho, nisingependa tutumie muda mwingi sana sababu tuna mambo mengi ya msingi kwa siku ya leo kwa ajili ya maandalizi ya kesho.
Kuelekea mchezo wenu kesho dhidi ya watani wenu Yanga, kwa jicho lako na maono yako utakuwa ni mchezo wa aina gani hiyo kesho?
Kesho mchezo utakuwa ni mchezo labda ni wa kiufundi zaidi, ni mchezo wa kimbinu zaidi kwa sababu ni miongoni mwa michezo mikubwa kwa ndani ya nchi yetu, lakini kama sio bara la Afrika kwa ujumla wake. Na maana kwamba tunatarajia mchezo mzuri kwa siku ya kesho dhidi ya watani wetu Yanga.
Unaiona kesho Simba kwenda kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Ndio kitu ambacho kipo mbele yetu na hata hatuna option nyingine yoyote kwa siku ya kesho, kwa sababu anasema ukicheka na nyani basi utavuna mabua. Sasa tumekuwa tukifanya hivyo karibia mechi mbili au tatu, japokuwa sio kwenye ligi, lakini katika michuano ya Ngao ya Jamii pamoja na kombe la Azam Federation. Sasa kwenye ligi tuna takriban miaka 2 hakuna matokeo ambayo labda amekuwa kwa kituzidi, lakini kupitia mchezo wa leo tunataka kwenda kufuta ile hali ya kuonyesha kwamba wao ni watu ambao labda wanaweza wakawa wanaendelea kutushika sharubu kila siku. Hatuna kitu kingine kesho zaidi ya ushindi mbele ya Yanga.
Na unaiona kesho Simba inapata matokeo?
Kesho matokeo yapo na ni matokeo ya kutosha tu na matokeo mazuri ambayo atakayofanya kila mwana Simba aweze kuamka siku ya Jumatatu akiwa na furaha ya kutosha.
Wewe unadhani ubora wenu ndio unaenda kuchagiza kesho kupata matokeo?
Hili halipingiki. Kwa hivi karibuni Simba imekuwa bora kuanzia michuano ya kimataifa na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, ndio klabu pekee katika msimu ambayo imeweza kushinda magoli mengi katika michuano ya Kombe la Afrika kwa upande wa vilabu. Kwa hiyo ubora ule na maana tumeurudisha tena katika michuano ya Kombe la Shirikisho la Azam hapa ndani, lakini bado tumeendelea kudhihirisha kwenye ligi juzi kwa EF. Kwa hiyo na maana tunahitaji na tuna matumaini makubwa kasi ya ushindi wa Simba inakwenda kuendelea kesho siku ya Jumapili.
Neno lako moja kwa kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi ni waombe tu wana Yanga wasije na matokeo mfukoni, kwa sababu Simba tumejipanga vya kutosha kwamba kesho kitakachokuja kuwatokea, kwa sababu hawatakuja kuamini, ni kipigo kizito sana. Kipigo kizito sana, tuwezi kutaja nani na nani ambaye anaweza kashinda au idadi ya magoli, lakini ni magoli yatakuwa ya kutosha. Kesho wanakwenda kufa vibaya mno. Niwaombe wana Simba tujitokeze uwanjani kesho. Mimi mapema tutakuwa niko pale kwa ajili ya kwenda kushuhudia ushindi wa Simba tukimfunga Yanga mapema sana.
Lakini toa tahadhari tena pia kwa shabiki wa Simba asiende na matokeo mfukoni.
Si kwamba labda asiende na matokeo mfukoni, na wala hatuna kawaida kuenda na matokeo mfukoni kama Simba, kwa sababu sisi ni watu ambao tunajaribu, tunakiangalia kikosi chetu. Kama walikuwa wakifanya hivyo katika siku za nyuma zilikuwa zimepita, lakini kikosi cha sasa kuanzia usajili wa dirisha dogo, lakini kitendo cha baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawakuanza vizuri katika msimu kama kina Kibu Denga, Kibu Dennis, ina maana kwa sasa wako on fire. Kwa hiyo kupitia aina ya wachezaji kama hao na Jini Baleke, sio Jini Baleke, ni Jini Baleke. Sisi tunaamini tunakwenda kupata matokeo mapema sana.
Nipo na shabiki mwingine hapa. Ndugu, habari?
Safi bwana, habari za saizi?
Mimi kwangu mambo bulbulu, si kwa upande wako?
Habari za majukumu?
Mimi namshukuru Mungu. Kwa upande wako?
Karibu sana katika tawi la Kwanyoka.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa ndugu Makatani.
Ndugu Ni jini wewe?
Makatani. Beleke huyo.
Makatani najua mimi ni jini.
Ndio jini Beleke huyo.
Kwa wewe ni Baleke.
Makatani.
Hili jina ndio lipo kwenye ID au kitambulisho cha kura?
Yaani ndio jina official langu mimi ni ndugu Makatani Makatani.
Ndugu Makatani.
Makatani. Makatani Makatani.
Makatani Makatani.
Ndio.
Yaani wewe ni jini jini.
Ndio.
Kazi nayo. Mnaenda kesho kucheza na Yanga. Wewe kama mwanachama wa Simba, unauonaje huu mchezo kuelekea kesho?
Kwanza kesho mchezo utakuwa ni mzuri sana. Na nachoshukuru Simba Kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa navihitaji nimevipata. Unajua Simba sasa hivi kuna watu pale watatu ambao hao wakifanya maamuzi basi muda wote Simba anapata matokeo. Mtu wa kwanza pale kuna kocha Robertinho. Yule ana uwezo mkubwa sana na kashacheza madabi mengi. Na mifumo yake kwa ligi ya Tanzania haiwezi kumsumbua.
Kwa hiyo watakuambia kilio cha mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba kwa kocha Robertinho Oliveira kwamba nyinyi mmeridhika na matokeo ambayo yanawafanya yeye kocha.
Pale ndo tumemaliza.
Isiwe mchezo wa kesho ikawa kibarua kwake akifungwa afugashe virago.
Hakita kuja kutokea kitu kama hicho. Kwanza ndio maana nikasema kwamba kuna watu watatu. Tuna kocha Robertinho, sawa? Alafu kuna mtu mbaya sana. Chama.
Cha Mapinduzi au Kafu?
Kiatu si Chama.
Ah, ni mchezaji.
Chota Chama. Mchezaji Chama, Chota Chama. Yule ni mtu mmoja hatari sana. Kwamba yule ndio maamuzi wa kesho. Ukimwacha refa, Chama ndio maamuzi wa kesho, mechi ya kesho.
Yaani Chota Clatous Chota Chama kwamba ndiye mchezaji ambaye atakayefanya mchezo wa kesho kuwa rahisi.
Vibaya sana. Na hata wewe unalijua hilo. Yaani kesho ngoma rahisi. Kwanza ngoma imeisha.
Mbona kama unanimezesha maneno, nalijua nini sasa?
Kuna sofahamu Tanzania hapa Chama. Mambo anayofanya Chama.
Mimi sifahamu.
Eti eh? Sasa Chama ni mchezaji mmoja hatari sana katika ligi ya Tanzania. Hakuna hata mchezaji ambaye anaweza kumfikia Chama.
Wewe unahisi uhatari wa Chama ni eneo gani?
Yule ni kiungo mshambuliaji. Lakini kwa mambo anayofanya, kwa sababu Chama kuna siku ambayo anaamua kurelax. Utakuta anashuka chini. Anaisaidia timu, anapandisha timu na pasi zake yule. Akikupa mambo mawili. Kama utafukuzwa timu unatokana na mashabiki kwa sababu anakupa pasi ya mwisho. Yaani pasi ile kwamba anakuambia kwamba nilio kumsikia msemaji mmoja anasema ile pasi hata kama kwa mama yangu mimi angefunga. Kwa hiyo Chama ndo pasi zake kama za mwisho kwamba akikupa hiyo ndio kama unashindwa kufunga ni wewe tu, mambo mawili kufukuzwa timu la sivyo kutokana na mashabiki.
Wewe ni mtu wa wapi?
Kwa Dar es Salaam.
Yaani wewe ni Msalamu?
Hapana.
Yaani ni mtu wa wapi? Chimbuko lako wapi?
Chimbuko langu ni kusini.
Hebu zungumza kwa kikusini kwamba kuhusu sifa za Chama.
Sio kusini tu peke yake. Afrika Mashariki na Kati wanamjua Chama. Sio kusini peke yake. Yaani Tanzania mzima wanamfahamu Chama kwa sifa zake na mpira wake na anachokifanya. Tanzania nzima wanakifahamu. Kusini. Kusini kama kusini. Nafikiri kesho Mungu akipenda, kuna watu walinipigia simu kule ambao wanaishi kule kwamba gari 8 zinaingia hapa nani Dar es Salaam.
Mashabiki wa Simba.
Gari 8 zinatoka mkoa wa Mtwara zinaingia hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe mchezo wa kesho unauona ni mchezo ambao hupo kwa upande wa Simba tu?
Ndio maana nikakwambia kwamba kuna watu watatu. Nimemzungumzia kocha. Nimemzungumzia Chama. Wa mwisho ndio yule Jini Baleke.
Jean Otto Baleke.
Hiyo ndo anamaliza kila, yaani yule kila kitu tumemaliza.
Huyo ndo mkata umeme huyo.
Sio mkata umeme. Yaani huyo ndo mmaliza mechi.
Lakini kule mbele naye pia kuna Fiston Kalala Mayele.
Hilo kiniambia tu unanichanganya.
Nakuchanganya vipi yani?
Yaani kwamba unaniambia kitu ambacho katika akili yangu hakipo kabisa. Unajua yule Baleke ameingia dirisha dogo. Mpaka leo ana goli 14. Haijawahi kutokea mchezaji yoyote katika nchi yetu ya Tanzania aliosa dirisha dogo akawa na magoli 14 kwa msimu mfupi. Yule amefikisha hatua hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja ni hatari sana.
Ukiulizwa swali, tuambie ubora wa Baleke na Fiston Kalala Mayele. Wanashindana kitu gani labda?
Sio kushindana. Baleke hakuna anayeshindana naye.
Utofauti wake Baleke na Mayele.
Utofauti ni mkubwa sana.
Tuanze kwa Baleke.
Kwanza Baleke kwamba ana uwezo wa kukufunga vyovyote anavyotaka yeye. Na Baleke anafunga magoli ambayo Tanzania hajawahi, magoli magumu ambayo Tanzania hajawahi kufungwa anafunga Baleke.
Mzee wangu, mbona kama maneno anatupa hayo?
Baleke kipindi anaingia ligi yetu Tanzania. Kama nakumbuka game ya kwanza ilikuwa Dodoma kule.
Dodoma Jiji.
Lile goli hakuna forward hata mmoja ambaye kufunga goli kama lile. Alafu nakukumbusha na juzi juzi na EF. Kwa forward Tanzania kichwa alichopiga Baleke. Kwa wachezaji Tanzania kugonga mwamba ilibidi ajishike kichwa. Yaani ameshamaliza. Lakini yule Baleke baada ya kugonga kichwa akaenda tena. Unaona alichokifanya kama hujakiona ulikisikia. Ile ni hatari sana.
Mimi sijakiona hiko.
Wanasema kuna goli la dhahabu, yani goli lile kama ingekuwa ile klabu bingwa naona lingia katika kafu. Ila kwa kuwa ligi kuu basi katika ligi kuu, ligi bora la wiki leo lazima utalikuta. Ni goli moja safi sana.
Zungumza na shabiki wa Simba kwa hivi sasa ambaye yeye hajakata tiketi na hana matamanio kwenda kutazama mchezo wa kesho.
Kwanza na kutoa hofu kutokata tiketi. Mashabiki wa Simba wote wamekata tiketi. Kesho uwanja kishafika saa 7. Umejaa.
Mchana hiyo.
Ndio.
Tuambie maoni yako ama jicho lako la tatu. Mchezo wa kesho unaenda kuamuliwa na nani?
Za ndani ndani. Yanga anakufa 3.
Yaani hizo kwenye kamati ama?
Yaani za ndani ndani. Yanga nakufa tatu. Na kama hata kufa tatu kesho nitakupigia.
Nije hapa ama?
Kokote kule. Nataka kuwepo nitakupigia.
Kujiamini huku Simba mnajiamini na kitu gani labda?
Namba 1. Nakupa kikosi hiko. Wa Tanzania wani. Namba 2.
Ndo nani Tanzania wani? Kaseja. Au?
Manula ndo Tanzania wani.
Ah, Aishi Salum Manula.
Namba 1 Manula.
Manula.
2 Shabalala. Tatu Kapombe. 4 anasema yule yule mnasema wa miaka mingi, miaka 40. Kijana wa miaka 26 mnasema miaka 40 bwana Onyango.
Onyango huyo.
5 mwenyewe Inonga Baka.
Inonga Baka.
6 anasema Makanuti.
Kanuti Saido. Putin.
Ndo kama kawaida. Namba 7 huko kesho anaingia Sako.
Pape Osman.
Ndo maana yake. 8 Mzamiru.
Yasin.
9 Beleke. Anasema 9 pale.
10.
10. 10 anakuwa anasema Saido.
Saido. Mtiba Nzoki.
Huku pembeni huku 11 huku atacheza kama 10 huku ndio atasimama Chama, lakini watakuwa wanabadilishana sababu wale wana keep. Kwa hiyo ndio list 11 ya Simba ambayo kesho hatoki mtu.
Kwa hiyo Chama yeye atacheza kama winga, anatokea pembeni.
Lakini sio winga. Lakini sio winga.
Lakini namba 10 ya uongo.
Hiyo anasema profile ambayo kocha amekuja naye sasa hivi, ndio hivyo? Na ndio maana kuna kipindi cha mwanzo watu wasema ya wachezaji wa Simba hawajaingia mfumo wa kocha. Sio hawajaingia mfumo wa kocha. Sema kuna vitu vidogo ambavyo vilikuwa havijakizi. Yaani kuna vitu alikuwa anavifanyia kazi. Sasa hivi Simba yoyote tukimsimamisha lazima akupe matokeo.
Kwa hiyo kesho wanaenda kufa gongo tatu.
Tatu hizo ndo habari za chini chini hizo.
Za ndani.
Za ndani anakuambia wewe mtangazaji.
Kwenye kamati.
Na anakufa tatu.
Ah, kwenye kamati.
Anakufa tatu.
Hizo habari za kwenye kamati.
Nakupa mtangazaji chini chini, nakupa mtangazaji.
Ndiyo Ndiyo kwenye kamati.
Wafikishie. Wafikishie uto.
Sawa.
Wanakufa tatu.
Sawa, ndiyo kwenye kamati.
Nimekuambia za ndani ndani. Kamati na ndani ndani vitu viwili tofauti.
Kwa hizo umezitoa wapi sasa za ndani?
Ndo nimezivuta huko, ndio kujua mimi huko. Ndo nakupa wewe.
Kamati ya ufundi hiyo.
Ndo nakupa wewe.
Kamati ya ufundi.
Hiyo unajua wewe. Mimi nimezivuta na kujua mimi nimekupa wewe.
Mbona hatuelewani hapa kamati ya ufundi?
Sio kamati ya ufundi. Hizo za ndani ndani sio kamati ya ufundi.
Ila za ndani.
Za ndani ndani ambazo
Wana gongo tatu.
Kesho Yanga anakufa tatu.
Kama kasimama.
So sasa kama atasimama kalala. Alafu nikwambie utasikia mambo wa taifa. Hawaamini macho yao.
Yanga.
Hawaamini macho dakika 10 hawaamini macho yao. Ujue mtu ameshakufa.
Mimi nitakutafuta.
Nashukuru sana.
Ni maeneo ya Kwanyoka hapa, nazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho Simba dhidi ya Yanga katika uwanja Benjamin William Mkapa, na hapa nipo katika maeneo haya nazungumza na mashabiki kuelekea mchezo wa kesho. Mashabiki wa Simba wao wanajinasibu na kujigamba na kujivuruga na kujitamba tambalika kuhusiana na mchezo wa kesho. Baada ya hapa ni kesho, baada tu masaa machache kuelekea siku ya kesho. Hili ni tawi la Kwanyoka Wekundu wa Msimbazi, nazungumza na mashabiki wa Simba. Huyu bwana ameniambia kwamba kesho wanakufa gongo tatu, maana kwamba wanashinda goli tatu dhidi ya Yanga ama wananchi. Kuna safari yoyote mzee hakosi, kuna safari yoyote. Naomba kidogo inuka kidogo nimwite mzee wangu hapa, karibu tuzungumze ya kimichezo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya watani wenu. Mzee wangu anayekutazama hivi sasa pale, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hashim Lada, ni mwenyekiti wa tawi la Wekundu wa Kwanyoka.
Tawi hili hili?
Mimi ndo makamu mwenyekiti.
Wewe ni makamu mwenyekiti?
Naam.
Una kitu wewe mpaka umekuwa mwenyekiti, una kitu?
Kitu ninacho.
Kitu gani hiko?
Na mwenyekiti.
Una kitu cha ziada wewe.
Kitu cha ziada cha kupata matokeo tu. Kitu cha ziada cha kupata matokeo ninacho mimi.
Yaani kwamba mechi ya kesho Simba inashinda, kwa wewe ndo mtu wa kamati ama?
Ndio. Mimi mtu wa kamati.
Kamati ya ufundi.
Nimesafiri kutoka Nachingwea kwa ajili ya mechi.
Nachingwea Kusini. Kwa ajili ya mechi.
Kwa ajili ya mechi kupata matokeo.
Goli ngapi kesho anakufa mtani?
Goli mbili, goli mbili, mimi ninazo goli mbili.
Wewe unazo goli mbili. Huyu bwana kaniambia na goli tatu.
Yeye za kwake, kila mtu ana goli zake.
Kwa hiyo kila mmoja hapa na kamati yake.
Mimi za kwangu.
Hizo ni za kwako.
Za kwangu mimi.
Kwa hiyo kuna mwingine pia ananiambia na sita.
Inawezekana mechi mpaka 7 goli zipo.
Yale yale ya Uloya.
Zipo. Zipo. Ukimuuliza mtu mwingine atakwambia 7, mimi nina 2.
Wewe una 2.
Ukijumlisha tatu zote zinakuwa ngapi?
5.
Utaongeza hesabu yako.
Mie tena. Mimi sipo kwenye kamati mzee wangu.
Wewe unaweza kaongeza tu.
Kwa kipi sasa mimi niongeze sasa?
Si zimetoka 5. Mtu mwingine atakuja ataongeza 2, zitakuwa ngapi?
7.
Basi Ndio hivyo hivyo.
Yale yale ya Uloya.
Kujiamini kote huku mzee wangu kunatokana na nini labda?
Kikosi kizuri, sisi tuna kikosi kizuri.
Hichi hichi ambacho unasema wazee.
Hiki. Hakuna mzee pale.
Si Joshua Onyango?
Ana miaka 35 ni mzee.
35 kwenye soka mpira baba Jeni bye bye tena.
Ronaldo mpaka kesho anacheza. Ana umri gani?
Dilima au Cristiano?